Wakiongea wakati wa maadhimisho ya siku ya sheria iliyofanyika wilayani Kalambo, wamesema serikali haina budi kuziwezesha mahakama kwa kuruhusu watu kutuma video pamoja na vinasa sauti na kutumika kama ushahidi wakati wa uendeshaji kesi mahakamani.
Mtu hana nauli, hana usafiri, atafanyaje? Yule mtu ambaye atakao kumshahidi si atakosa haki?
Tulikuwa tunaiomba serikali iweze kuweka njia za wazi ambazo zinaweza zikamsaidia huyu mwananchi au wananchi ambao baadhi yao walikuwa wanakimbia kesi waweze kuwekewa mfumo ambao wataweza kutuma video au uwezo wa kutuma mfano message au uwezo wa kutuma taarifa zao kwa njia za simu au njia za mitandao.
Hakimu wa mahakama ya wilaya ya Kalambo Ramadhani Rugemalira, ambaye alikuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho hayo, amesema kwa sasa mashauri yote yatatumwa kwa njia ya simu.
Lakini vile vile mahakama imeanzisha utaratibu wa utumaji wa taarifa za mashauri kwa njia ya ujumbe wa simu. Kwa sasa kila shauri linalofunguliwa mahakamani, wadaiwa au wananchi hutakiwa kutoa anwani zao zikiwemo namba za simu. Shauri likisajiliwa, wananchi hao kupata taarifa kuhusu kusajiliwa kwa shauri husika.
Baadhi ya mawakili mkoani humo wamesema kazi yao ni kuhakikisha wananchi wanapata haki zao.
Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ina wajibu wa kuhakikisha mashauri haya yanapelelezwa na kufikishwa kwa wakati mahakamani kwa ajili ya kusikilizwa na kutolewa maamuzi.
Jitihada za makusudi zifanyike ili kesi zote ziwe zinarekodiwa.
Mkuu wa wilaya ya Kalambo Juliet Binyura amewataka mahakimu kutoa elimu kwa wananchi juu ya masuala ya sheria.
Ni kwamba maudhui haya yanatukumbusha kilicho wazi kwamba sheria, utawala wa sheria na mfumo wa utoaji haki kwa wakati ni vyanzo muhimu katika kufanikisha na kurahisisha biashara, uwekezaji, ukuaji wa uchumi na ustawi wa wananchi.